Linah, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Umedamshi?
Thank you.
Hongera sana kwa show nzuri ambayo umeifanya.
Asante, nashukuru.
Mtoto wa jambo?
Ajambo kabisa, yuko poa.
Baba yake?
Wote wazima wa afya, namshukuru Mungu.
Mara yako ya mwisho kuwasiliana na baba yake ilikuwa ni lini?
Kila siku tunawasiliana. Nafikiri mara mwisho ni leo.
Alikwambiaje?
No, alinitakia tu show njema kwa sababu unajua mimi ni mama mtoto wake, so lazima, kwa sababu anajali mtoto wake, lazima ajue kama mama yake anaendeleaje kila muda.
Mahusiano yako wewe na yeye kwa sasa yakoje?
Tunalea mtoto. Kitu tunachofanya sisi ni kulea mtoto wetu.
Mahusiano yako wewe na Amini kwa sasa nao yakoje?
Ni mwanamuziki mwenzangu, ni msanii mwenzangu. Tunafanya kazi pamoja kama wasanii wengine.
Hizi rumors ambazo tunasema kama amerudiana kimahusiano zina ukweli ndani yake?
Ni rumors ndo maana watu wanaziongea. Hamna mtu ambaye ana uhakika. Hata nyinyi mpo hapa mmetuona, kwa vyovyote mnaweza, kwa jinsi picha mnaona leo mnaweza mkawa mmepata majibu kwamba tuko pamoja au hatuko pamoja.
Tuzungumzie kuhusu muziki wako kwa sasa. Tumeona kuna collab nzuri ambayo umefanya na Amini. Nini kinakuja baada ya hichi?
Okay, na collaboration nyingi sana, wasanii wengi wakubwa, msione kimya, nilikuwa ni katika kujipanga kwa sababu sasa hivi muziki wetu kama unajua una changamoto nyingi na kuna wasanii wengi wanaibuka. Kwa hiyo sisi kama ambao tulikuwa zamani ma legendary lazima kidogo tujipange na kujua tunakabiliana vipi na changamoto. Kwa hiyo watu wategemee vitu vingi vizuri ambavyo vinakuja.
Moja kati ya nyimbo ambayo aliperform vizuri hapo ndani ni Kizaizai. Naona watu walidamshi, watu walifurahi sana. Kuna yote ambayo linakuja kwa sasa wewe na Diamond?
Siwezi kuongea mengi, lakini nafikiri Mungu akijalia kunaweza kukatokea jambo lolote kati yangu mimi na yeye.
Kweli?
Yes.
Wasanii wengi sasa hivi wa kike nao tumeona wanafanya vizuri sana. Labda uniambie kwa sasa una plan tena za kufanya na msanii mwenzako wa kike nani kwa Tanzania?
Siwezi kumtaja ni nani, lakini nimeshafanya collaboration na wasanii kama watatu wa kike wa Tanzania. Kwa hiyo watu wategemee chochote kuanzia sasa hivi. Anaweza kama Maua Sama, anaweza kawa Ruby, anaweza kawa Vanessa, anaweza kawa Nandy, anaweza kawa Mwasiti, yoyote kati yao, anaweza kawa Rachel, yoyote. Yeah.
Mziki wa bongo unakuwa, wewe binafsi ukipewa nafasi ya kuambiwa ya kuzungumzia mziki wa bongo kwa sasa unazungumziaje?
Mziki wa bongo uko poa, na nachoweza kusema ni kwamba mziki kweli unakuwa kama ulivyosema, na jinsi unavyokuwa ndivyo jinsi unavyozidi kutupa sisi changamoto kuweza kufanya ili mziki wetu uonekane ni mkubwa na tofauti. Yes, kwa sababu hatuwezi tukawa tu pale pale kila siku, lazima tusogee kutokea pale tulipo kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo unavyokuwa sisi tunafurahi na tunashukuru. Yeah.
Una mpango wa kuongeza mtoto mwingine?
Sio mtoto, watoto.
Na mtu ambaye ulizaa naye au?
Sijajua bado, no comment.
Kwa nini?
Sijajua bado.
Sawa, la mwisho la kuambia mashabiki zako.
Nawapenda sana, wategemee kitu kizuri kutoka kwangu.
Asante sana.
Thank you.